Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Uingereza yafanya msako mkali kufuatia shambulio lililosababisha vifo vya watu 22 mjini Manchester.
Mimi ni Peter Musembi nikiwa hapa katika mji wa Manchester ambapo saa chache zilizopita polisi wamemtangaza mlipuaji wa shambulio hilo la ukumbi wa Manchester Arena kuwa ni Salman Abedi, mvulana mwenye umri wa miaka 22 ambaye wazazi wake walitokea Libya.
Zaidi ya watu milioni 6 nchini Somalia wanakabiliwa na hali ngumu kufuatia ukame na njaa kukumba taifa hilo. Tutatazama kituo hiki kipya cha televisheni kinachoangazia masuala ya wanawake pekee. Watangazaji na watayarishaji ni wanawake. Katika habari za michezo usiku huu, kuwakumbuka waliokufa. Manchester United wakaa kimya kwa dakika moja kuwakumbuka waliokufa kabla ya kwenda kwenye fainali ya kombe la Europa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Muda wa saa moja iliyopita, shughuli ya kuwakumbuka watu waliopoteza maisha katika shambulio la bomu mjini Manchester imeanza. Watu 22 wameuawa wakiwemo watoto, mmoja akiwa na umri wa miaka 8. Zaidi ya watu 60 wamejeruhiwa. Peter Musembi yuko mjini Manchester na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja. Peter, polisi wamemtaja mshukiwa muda mfupi uliopita, sio?
Ndio Salim, muda mfupi uliopita mkuu wa polisi eneo hili la Manchester Ian Hopkins amemtaja mlipuaji kijana mwenye umri wa miaka 22, jina lake ni Salman Abedi, kuwa ndiye aliyefanya hilo shambulio, kujiua mwenyewe na kaua watu wengine 22 na kujeruhi wengine 59 katika ukumbi wa starehe. Sio mbali kutoka hapa nilipo, ni nyuma hapa, hatua chache kutoka hapa ukumbi huo wa Manchester Arena. Na awali ni katika mitaa hapa mjini nimeweza kukusanya taarifa ifuatayo mambo yanavyoendelea.
Oh my God. Going on?
Huu ndio wakati ukumbi wa michezo na maonyesho uliokuwa umejaa vijana uligeuka kuwa eneo la taharuki na mshtuko. Katika hali hiyo ya wasiwasi, maelfu ya watu kwa haraka wakijaribu kufikia milango.
I was like,
Nilisema tulihitaji kukimbia, kwa hiyo tukaanza mbio. Na kile nilichosikia tu ni vilio, watu wakilia na watu wakikimbia kila mahali. Ilikuwa ni wazimu mtupu.
Polisi sasa wanaamini wanamfahamu mtu aliyesababisha mlipuko huu kwa kutumia bomu la kujitengenezea, lakini wamewataka watu kuwa tahadhari huku uchunguzi ukiendelea.
We have been treating this as a terrorist
Tumekuwa tukishughulikia hali hii kama tukio la kigaidi na tunaamini kwa sasa shambulio la jana lilitekelezwa na mtu mmoja. Muhimu ni kuthibitisha kama alikuwa peke yake au ni mtandao. Mshambulizi naweza kuthibitisha alikufa hapo uwanjani.
Died at the arena.
Akizungumza katika mkutano wa dharura mjini London, waziri mkuu alisema shambulio hilo la kusikitisha limetekelezwa na watu waoga.
Mashambulio yote ya kigaidi dhidi ya watu wasio na hatia ni ya waoga, lakini shambulio hili ni la kuhuzunisha sana, ni la uoga zaidi, hasa kwa kuwalenga wasio na hatia, watoto ambao hawawezi kujikinga na vijana wadogo na ambao walikuwa wakifurahia kati ya jioni njema zaidi maishani mwao.
Tamasha ilikuwa ni ya mwanamuziki wa Marekani Ariana Grande na waliokuwa wakihudhuria ni familia na makundi ya watoto. Rais wa Marekani Donald Trump akiwa ziarani Mashariki ya Kati amelaumu vikali shambulio hilo.
So many young, beautiful
Vijana wengi maridadi, watu wasiokuwa na hatia, wakiishi na kufurahia maisha yao, sasa wameuawa chini ya watu waovu walioshindwa maishani. Sitawaita majitu ya kutisha, kwani wangelipenda kuitwa hivyo.
they would like that term.
Mji wa Manchester unafahamika zaidi kwa vilabu vyake viwili, Manchester United na Manchester City, na uhasama mkubwa baina ya mashabiki wa vilabu hivyo viwili. Lakini uhasama huo umewekwa kando, huku watu wote wakija pamoja kwa umoja kulaani kitendo cha kigaidi katika ukumbi wa Manchester Arena. Wakati nyota Ariana Grande ambaye hakujeruhiwa katika tukio hilo alipoondoka jukwaani, aliwaacha watu katika hali ya kushangilia. Dakika chache baadaye ikawa ni mahali pa vifo vingi.
تبني تنظيم ما يعرف بالدولة الإسلامية رشا لهذه العملية، إلا أنها لا يمكن يعني الجزم بإن كان هو مدفوعا بمجرد التأثر بالإيديولوجية السلفية الجهادية والتأثر بأدبيات تنظيم ما يعرف بالدولة الإسلامية، أم كان هناك شقا تنظيميا دفعه إلى تنفيذ مثل هذه العملية.
Naam, kwa hiyo kurudia tu ni kwamba mlipuaji huyo aliyetajwa Salman Abedi, yeye alizaliwa hapa, lakini wazazi wake walitokea Libya na walitoroka Libya katika utawala wa Muammar Gaddafi. Kulizungumzia swala hilo zaidi, naungana hapa na mkazi wa hapa Manchester, ni mwandishi wa habari mwenyewe kutoka nchini Rwanda, Godfrey Kamanzi, lakini umeishi hapa miaka miwili.
فبيبقى هذا السؤال الكبير الذي ننتظر إجابات عنه، وهو أيضا سيحدد بما كيف يمكن أن تتعامل الأجهزة الأمنية البريطانية أو كيف كان يمكن أن تتعامل وتتفادى ما حدث.
Kwanza hebu niambie, kama mkazi hapa, kutajwa kwa huyu mshukiwa, namna mnavyoyafahamu mambo hapa yanavyokuwa yakiendelea, linawashangaza wakazi hapa?
Kwa upande mmoja kuna wakazi ambao watashangaa, lakini vile vile katika upande wa usalama wanajua kwamba hili tatizo lipo na kwamba walikuwa wamejiandaa. Na kwa upande wa wakazi kuna ambao watashangaa, lakini vile vile majirani zake, kama taarifa ambayo tumezisoma hivi punde ni kwamba jeshi la polisi lilipofanya upekuzi katika nyumba ambayo alikuwa mshukiwa alipokuwa anaishi, wamekuta majirani wakisema kwamba hawa ndugu na familia yake wamekuwa wakipeperusha bendera ya Libya kwa kipindi sasa, kwa nyakati tofauti.
مستويان رشاد، يعني المستوى الأول هناك فعلا حملات خاصة فيما يتعلق في المنطقة التي خرج منها العبيدي، وهناك أيضا حملات استهدفت، لكن كما أشرت في نشراتنا السابقة من الضروري الإشارة أن الاعتقالات هذه لا تعني الإدانة، بل تعني أن قد يكون هناك التحقيق جاري للبحث
Kwa hiyo kulikuwa kuna hali fulani ya kushuku kwamba hawa watu wanaweza kuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa watu wengine imekuja kama mshangao kwa sababu tukio ni la kigaidi, kwa hiyo lazima limewashtua watu wengi.
Kwa hiyo ni kama ni mtu alikuwa anafuatiliwa tayari.
عن شبكة قد تكون موجودة أم لا.
Mkuu wa polisi ametoa tahadhari baada ya kumtaja huyu mshukiwa, kuambia watu wakae kwa umoja walivyokuwa wanakaa, na kwamba kukitokea chuki zozote za jamii fulani kulengwa kwa mashambulio waende kushtaki mara moja.
أما المستوى الآخر الذي نتحقق عنه هو يتعلق بتطور الشبكات الجهادية في مناطق مختلفة من بريطانيا. مانشستر أيضا وجدت فيها منذ يعني هجمات 11 من سبتمبر 2001 بعض الخلايا التي تم اعتقالها وتم إفشالها،
Unadhani ni jambo ambalo anahofia litajitokeza?
Ni jambo ambalo ni kawaida kujitokeza kwa sababu watu watachukulia kwa maana tofauti.
لكن الوضع لم يختلف عن بيرمنغهام أو عن شمال وشرقي لندن مثلا على سبيل المثال.
Shambulio kama hili likitokea, na kama ulivyosikia kwamba kundi la kigaidi la ISIS limetangaza kwamba linahusika.
يعني وجدت معظم الدراسات أن هناك نوع من التوزع الذي يرتبط بعوامل عديدة، من ضمنها الاضطراب وصولا إلى السياسة الخارجية البريطانية، إلى قوة الإيديولوجية الجهادية التي جندت هؤلاء، سواء كانت في حال القاعدة مثلا نتحدث في العام 2005، وصولا إلى تنظيم ما يعرف بالدولة الإسلامية اليوم.
Kwa hiyo na linahusika, mara nyingi huwa wanatumia Uislamu kwamba tunafanya hivi kwa kubeba dini ya Uislamu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana uelewa wa kutosha wa ugaidi ni nini, wataanza kushambulia labda watu wa dini ya Uislamu. Kuna watu hapa ni mji wa Manchester una watu tofauti, watu wa Uislamu wanaishi kwa amani kabisa na watu wengine. Lakini kitu kama hichi kinapotokea lazima kutakuwepo na watu ambao hawana uelewa wa kutosha nini hasa ni ugaidi. Kwa hiyo wataanza kufanya vitendo kama hivyo ambao ndio lengo kuu la magaidi. Kwa hiyo polisi anajaribu kwa taarifa watu kwamba msiangukie katika mtego kama huu.
Wanaona kama vile wasianguke katika mtego huo. Lakini hebu niambie, kwa wakazi wenyewe hapa Manchester, unadhani ni pigo kubwa kiasi gani kwamba imejitokeza huyo ndiye mshukiwa aliyekuwepo, ukizingatia umoja ambao watu walionyesha jana usiku wa kusaidia pale kuokoa watu na nini, na umoja ambao umekuwepo miongoni mwa jamii hapa?
Ni pigo kubwa hasa kwa sababu shambulizi lenyewe limetokea katika ukumbi wa starehe. Ni ukumbi ambao watu wengi hapa, ni ukumbi ambao unakuwa na shughuli kila siku, sio weekend peke yake. Umeona kama ni tukio ambalo limetokea Jumatatu. Kwa hiyo ni ukumbi mkubwa ambao unapokea shughuli tofauti. Kunakuwa kuna wanamuziki wanakuja wanaburudisha hapa. Lakini kwa tukio kama hili limesababisha hofu, litaleta hofu kwamba wananchi kukutana katika maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi wataanza kuhofia. Lakini vile vile tuna imani na vyombo vyetu vya usalama kwamba wanalifanyia kazi, na ndio maana wameweza kumtambua mtuhumiwa kwa uharaka jinsi ambavyo umeona.
Asante sana Godfrey Kamanzi, mkazi wa Manchester na mwandishi wa habari. Na Msalimu, nitaje kwamba uchunguzi sasa unaendelea kubaini ikiwa kama huyu mlipuaji alifanya kazi mwenyewe au kulikuwa na ushirikiano na mtandao wowote. Kwako hapo studio.
Asante sana Peter Musembi kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Manchester, na nikukumbushe tu ukitaka habari zaidi kuhusiana na shambulio hilo la Manchester unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Shambulio la Manchester, taarifa zote unazipata kwenye tovuti yetu hiyo bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump ametoa hotuba yake mjini Jerusalem na kusema ana nia ya dhati ya kumaliza mzozo kati ya Israel na Palestina. Awali alikutana na kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas, na huku akizungumza na Waisraeli, Bwana Trump amewaambia kuwa Wapalestina wako tayari kwa amani.
Mwigizaji wa filamu huyu unayemwona hapo, Roger Moore, anayefahamika zaidi kwa filamu za James Bond, amefariki dunia nchini Uswisi akiwa na umri wa miaka 89. Filamu zake 7 alizoigiza kama James Bond zilipata faida ya dola bilioni 1. Familia yake imeelezea kuhuzunishwa na kifo chake baada ya kuugua saratani. Roger Moore alichukua nafasi ya Sean Connery kuigiza kama James Bond kwenye filamu ya Live and Let Die mwaka 73 na aliendelea kuigiza katika filamu hiyo kwa miaka 12. Waziri wa sheria wa Gambia amesema kuwa kiongozi wa zamani Yahya Jammeh aliiba zaidi ya dola milioni 50 kutoka katika kampuni ya taifa ya mawasiliano. Bwana Jammeh anatuhumiwa kutoa fedha hizo kabla ya kuondoka nchini humo mwezi Januari. Mahakama imeagiza mali yake iliyosalia nchini Gambia kupigwa tanji. Bwana Jammeh alitorokea nchini Equatorial Guinea baada ya miaka 22 madarakani. Na nchi ya Afrika Kusini imeshuhudia mfululizo wa mashambulio dhidi ya wanawake katika wiki za hivi karibuni, kwa mara nyingine ikidhihirisha tena kiwango cha juu cha ukatili dhidi ya wanawake nchini humo. Aghalabu mashambulio hayo hufanywa na watu wanaofahamiana na waathirika, hii ikimaanisha kuwa wanawake hawana usalama hata wakiwa majumbani mwao. Kampeni ya utata inayofahamika kama Mwanaume ni Takataka imeanzishwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hasira, kama wito kwa wanaume kuchukua jukumu la pamoja kuhusu ukatili. Omar Mutasa anaripoti namna baadhi ya wanaume mjini Johannesburg wanavyokabiliana na suala hili.
Wito kwa wanaume wa Afrika Kusini kuwashinikiza kuwa wanaharakati katika mapambano kuhusu ukatili dhidi ya wanawake. Inatokea katika nchi ambayo wanawake watatu huuawa na wapenzi wao kila siku. Ndani ya wiki mbili zilizopita, idadi ya kushangaza ya wanawake wamepatikana wameuawa, wachumba wao wamekamatwa kwa kutekeleza mauaji. Mfululizo wa ukatili huu dhidi ya wanawake ulisababisha kampeni iliyoitwa Wanaume ni Takataka kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha hisia kubwa. Mamia ya wanaume waliandamana kwenye mitaa wakisema kuwa kuna wanaume wengi walio wazuri ambao hulinda wapendwa wao.
I have a grandmother, I have a mother.
Nina bibi, mama, dada na mpwa. Nina marafiki wa kike. Kuwepo kwangu hapa ni kuashiria kuwa nimeona ukatili unaofanyiwa wanawake na sijafurahishwa.
Tunapaswa kuzungumza na watoto wetu wa kiume na wanaume wote ili tubadili mtazamo wetu kuhusu wanawake.
Wengi wanakiri kuwa wanaume wanapaswa kuchukua jukumu kwa pamoja. Kabelo Chabalala anaongoza shirika ambalo huwashauri vijana.
We're not nurturing him to understand how he's supposed to treat.
Hajaandaliwa vyema ili kuelewa haya mambo, kwamba mwanamke anaposema hapana haiwapi ruhusa ya kuwazaba kofi au hata konde. Wakiambiwa hapana, basi wanapaswa kuheshimu na kwenda zao. Huu ndio unaitwa ustaarabu, jambo ambalo tunakosa katika jamii yetu.
Katika semina iliyoandaliwa kwa ajili ya vijana kukabiliana na tabia zao, vijana walielezea wazi kwa nini wao huwa na hasira na matusi.
Wanawake wengine huongea mengi na hawana heshima, na ni wakati huo ambapo mimi hukasirishwa mno.
Ndiyo, nimewahi kumpiga mwanamke.
Kama njia ya matibabu, vijana hao huhimizwa kushiriki katika kuelimishwa kuepuka ukatili. Kwa kukabiliana na masuala haya, wanatarajia kuwa kesi zilizokithiri za ukatili dhidi ya wanawake zitapungua. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi wamemtaja mshukiwa aliyetekeleza shambulio mjini Manchester kama Salman Abedi, mzaliwa wa hapa Uingereza mwenye umri wa miaka 22. Watu 22 waliuawa wakiwemo watoto, mmoja akiwa na umri wa miaka 8. Zaidi ya watu 60 wamejeruhiwa. Kampeni ya Wanaume ni Takataka inayoendeshwa kwenye mitandao ya kijamii nchini Afrika Kusini imeanzishwa kutokana na ghadhabu kama wito kwa wanaume kuchukua jukumu la pamoja kuhusu ukatili dhidi ya wanawake. Imebainika kuwa mashambulio mengi dhidi ya wanawake hufanywa na watu wanaowafahamu waathirika. Athari ya ukame na njaa ambayo imekumba maeneo kadhaa ya Afrika bado inaendelea kuonekana. Nchini Somalia, hali Tete ya usalama inafanya mambo kuwa magumu zaidi. Shirika la misaada la Msalaba Mwekundu ambalo linafanya shughuli zake katika miji kadhaa nchini humo linasema bado watu wengi wako hatarini, ikiwemo wanawake na watoto. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Hamdo Ali Tahir anasikia kilio cha mjukuu wake, lakini hajui afanye nini. Mtoto huyu pamoja na wengine wengi wameletwa hapa katika kituo hiki cha afya mjini Baidoa kwa ajili ya kupata mlo maalum kwa watoto walioathirika na njaa.
Aad iyo aad waxaan dareenay a lot of yani shaqadii oo badatay, bukaanadii oo kor u kacay, shaqadii oo daalkii annagii oo si aad aan u daalnay, shaqaalihii oo naga gaab naga galay.
Kazi imeongezeka sana, wagonjwa wameongezeka, tumechoka, kuna upungufu wa wafanyakazi. Wafanyakazi wameletwa lakini hawatoshi.
Wachache waliokuwepo wanahakikisha taarifa za kila mtoto anayeletwa zinatazamwa kwa makini kila siku. Shirika la msaada la Msalaba Mwekundu linasema vituo hivi ni muhimu, lakini wasiwasi ni baada ya kupata nafuu.
The problem is that once these children and their parents go out there, we need to make sure that they can remain the nutritional status, and that is a challenge because all the entire community here, all around Baidoa and in Baidoa itself, is in a critical situation.
Tatizo ni kuwa mara watoto hawa pamoja na wazazi wao wanaporuhusiwa kuondoka, tunahitaji kuhakikisha kuwa wanabakia katika hali nzuri ya kiafya, na hiyo ni changamoto kwa sababu jamii katika eneo hili la Baidoa iko katika hali mbaya.
Kituo hiki hutoa maziwa haya maalum ya kusaidia kudhibiti utapiamlo kwa watoto wanaowasili hapa, na wengi wao hufika wakiwa hali mahututi.
Cunug markii uu soo galo aad u liito, safiir uu yahay ama marasmus ama kwashiorkor uu yahay, haddana ilaa iyo histi uu ka baxayo sawirkiisa uu markii uu marka dambena ayagoo qoslaya ay faraxsan yihiin intay ka baxaan.
Wazazi wanapowaleta watoto wao hapa husema huyu mtoto anakaribia kufa, lakini baada ya matibabu wanaondoka wakiwa wanacheka na kufurahi.
Waa midda ay igu farax badan tahay aniga naftirkeyga, aan markaas aad u dareemaya farxad.
Jambo hilo hunipa faraja sana.
Ukame unaokumba Somalia mwaka huu ni mkali kuonekana katika miaka ya hivi karibuni. Mashirika ya misaada yanasema zaidi ya watu milioni 6 wanahitaji msaada, ambapo nusu ya idadi hiyo wana tishio la njaa. Lakini vituo kama hivi vinaleta matumaini makubwa na imekuwa kimbilio kwa familia nyingi. Alice Muthengi, BBC.
Naam, kituo kipya cha televisheni kinachotangaza kuhusu masuala yanayohusu wanawake kimeanza kupeperusha vipindi vyake nchini Afghanistan. Zan TV ni stesheni ya kwanza ya aina yake, ina watangazaji na wasimamizi wa kike pekee. Kufunguliwa kwa stesheni siku ya Jumapili ilifuatia matangazo ya biashara na kampeni kubwa katika mitandao ya kijamii. Beryl Wambani anaripoti zaidi.
Baadhi ya vituo vya televisheni nchini Afghanistan huwa na watangazaji habari wa kike, lakini kuwepo kwa kituo kizima chenye vipindi vinavyohusu wanawake ni jambo la kipekee. Kuwasili kwa stesheni hii kunaashiria kwamba kando na habari za kila siku kuhusu vurugu, mabadiliko yanafanyika nchini Afghanistan. Zan TV ina bajeti ya chini sana na hutumia teknolojia ya kidijitali ya gharama nafuu katika studio za kimsingi mjini Kabul. Huandaa majadiliano pamoja na vipindi kuhusu afya na muziki. Takriban wanawake 50 huendesha kituo hicho pamoja na timu ndogo ya fundi wa mitambo wa kiume. Kauli yao ni wazi.
Kituo hiki cha televisheni kimeanzishwa ili kutuwezesha kupigania haki za kinadada na pia kuwapa namna ya kutoa maoni, ndipo watu waweze kuwasikia ili waweze kuona kuwa wanawake wana uwezo wa kufanya kazi katika jamii.
Zan TV ina mwanzilishi wa kiume Hamid Samar ni mwekezaji katika sekta ya vyombo vya habari na ana matumaini ya kuwavutia watazamaji wengi wa kike katika miji mikubwa kama Kabul. Anaziba pengo iliyoko katika habari na majadiliano zinazolenga maslahi ya wanawake. Anasema ni wakati murwa wa kuchukua hatua kuhusu maswala ya kijinsia.
Wakati mwingine tunahitaji kuwapa wanawake fursa ya kutafuta na kufanya kazi ili waweze kuthibitisha uwezo wao.
Sio wito rahisi, kwani tayari baadhi ya wafanyikazi wa kike wamekabiliwa na vikwazo vingi.
Tangu nianze kufanya kazi katika vyombo vya habari, nimekumbwa na changamoto kadhaa na hata kupokea vitisho vingi. Familia na jamaa zangu wamenikosoa wakisema kuwa sio jambo la busara kwa mwanamke kufanya kazi katika kituo cha televisheni. Lakini mimi huwapuuza na ninakabiliana na changamoto hizi ili kufanikisha malengo yangu.
Licha ya jitihada bora kupitia mipango ya kubadili mitazamo kama Zan TV, mabadiliko yanatendeka kwa kasi ya chini mno. Kwa nchi inayoorodheshwa nafasi ya 169 kati ya 187 katika ubora wa kushughulikia masuala ya kijinsia na shirika la Umoja wa Mataifa, jitihada zaidi zinahitajika. Beryl Ombani, BBC.
Na mtakuwa na ujumbe wako kuhusiana na Zan TV. Katika habari za michezo usiku huu, Golden State Warriors kucheza fainali ya NBA kwa mara ya tatu mfululizo baada ya kuibomoa Spurs kwa 4-0. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na tunasalia mjini Manchester ambapo Man United wamefanya mazoezi yao ya mwisho hii leo kabla ya kusafiri kwenda Sweden kwa ajili ya fainali ya kombe la Europa mjini Stockholm. Kwenye uwanja wao wa mazoezi hii leo wa Carrington, wachezaji hao wamekaa kimya kwa muda wa dakika moja kama heshima ya watu 22 waliopoteza maisha katika shambulio la jana usiku. Manchester United pia hawakuwa na mkutano wa waandishi wa habari kama ilivyopangwa, na UEFA imekubali ombi lao la kutozungumza na waandishi wa habari hii leo. United wanasafiri usiku huu kwenda Sweden. Kwa upande wao, Ajax Amsterdam tayari wamewasili mjini Stockholm mapema leo wakiongozwa na kipa wa zamani wa Manchester United, unamwona hapo Edwin van der Sar ambaye kwa sasa ndio mkurugenzi mkuu wa klabu hiyo. Kikosi cha kocha Peter Bosz kinajumuisha pia mchezaji machachari huyu Justin Kluivert, mtoto wa mchezaji wa zamani wa Uholanzi Patrick Kluivert, pamoja na Donny van de Beek. Mjini Stockholm kwenyewe ulinzi umeimarishwa vikali kufuatia shambulio la hapa Uingereza, lakini maafisa wa usalama pia wanasema ulinzi tayari ulikuwa mkali katika dimba hili, hasa kufuatia shambulio lililotokea Stockholm mwezi Aprili ambapo mtu aliwagonga watembea barabarani kwa gari. Fainali inapigwa kesho saa 4 kasorobo saa za Afrika Mashariki. Katika tenis sasa, Petra Kvitova anaweza kushiriki michuano ya Wimbledon takriban miezi 7 baada ya kushambuliwa kwa kuchomwa kisu nyumbani kwake. Bingwa huyu mara mbili wa michuano ya Wimbledon alidungwa kisu mwezi Disemba baada ya mtu kuingia nyumbani kwake katika Jamhuri ya Czech. Mapema mwezi huu aliweka picha kwenye mitandao ya kijamii baada ya kurejea rasmi mazoezini mjini Monaco. Wimbledon inaanza Jumatatu Julai 3. Katika mpira wa kikapu sasa, Golden State Warriors wametiririka kama maji na kuingia katika fainali za NBA kwa mara ya tatu mfululizo baada ya kuizaba San Antonio Spurs. Steph Curry alitandika pointi 36 huku Kevin Durant akigonga 29 na kumaliza mfululizo wa mechi hizi kwa 4-0. Sasa wanakutana na mabingwa watetezi, watakutana na mabingwa watetezi Cleveland Cavaliers au Boston Celtics. Cavaliers wanaongoza mfululizo wa mechi hizo kwa 2-1. Fainali za NBA zinaanza Juni mosi. Mwisho wa habari za michezo. Nilikudokeza kuwa nitaangalia ujumbe wako kuhusiana na ile TV ya wanawake. Amiri Izo umeniandikia kwenye Facebook, unasema ni jambo jema sana kwa wanawake hao, kwani mwanamke akiwezeshwa na yeye anaweza, cha msingi mataifa mengine yalione hili. Lucas Alberto, asante sana. Na wewe unahisi kwamba kuna harufu ya ubaguzi ndani yake, wanaonekana kubagua jinsia ya kiume, hali ambayo inaweza kuchochea chuki zaidi na ubaguzi wa kijinsia. Hussein Tamia yeye anasema kwa nini na wapiga picha wasio wanawake? Maana naona mwanaume anapiga picha hizo. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na tuendelee kuwasiliana kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kunifollow kupitia Twitter, na siku zote nakwambia ukinitweet na mimi nitakutweet. Kumbuka vile vile tupo kwenye Facebook, hali kadhalika hii ni tovuti yetu bbcswahili.com, hali kadhalika pia kwenye Twitter. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.